Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baraza la Maaskofu tarehe 29 walipokea kwa mshtuko mkubwa taarifa ya kifo cha padri wetu Timothy Nyasulu. Ni mtendaji wa jimbo lako baba, msaidizi wako kwa malezi ya watoto tangu apate upadri wake na tangu awe siku zote kwenye utume huo pamoja na majukumu mengine ya kichungaji, lakini huu ndio uliokuwa utume wake kijimbo. Baraza linamkumbuka kwa kufanikisha matukio makubwa juu ya utoto mtakatifu kitaifa, na kwa namna ya pekee Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi, naomba tushukuru sana Baba Mwadhama kwa kuliandaa vizuri shirika la utoto mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam na likawa mwanga kwa nchi nzima. Baba Mwadhama, ulituma timu kwenda Uganda. Sasa hivi askofu wa Mpanda akiwa padri wako hapa ndio waliofanya kazi na kina Baba Timothy kueneza. Na wakati ule mkuu wa mashirika ya kipapa kwenye Baraza la Maaskofu Tanzania marehemu Padri Liberatus Mwenda walishirikiana sana kueneza utoto wa kipapa Tanzania nzima. Tunasema baba, asanteni sana Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa huyu mtumishi anaenda kutuombea mbinguni. Asanteni sana. Baba Nyasulu, Baba Askofu Mkuu, sisi kama sekretarieti tuko jimboni kwako. Amekuwa wa karibu sana kutusaidia kwenye baraza, kwenye sekretarieti. Matukio makubwa yaliyotupatia sisi sifa, AMECEA, kongamano la Ekaristi, alifanikisha vizuri sana. Kwa hivi tumuombee mazuri hayo yaliyofanya Tanzania mwaka 2022 ikafahamika Afrika kama nchi yenye malezi mazuri ya watoto. Hatutasahau mchango wake huyu. Basi baba alikuwa pia ana mema mengi kichungaji, ni mtu aliyekuwa ana mambo yake ya upendo. Na ndio maana Baba Askofu Mkuu sasa hivi hapa mbele yako kuna mapadi kutoka nchi nzima, mapadi kutoka Lindi, Mtwara, Tabora, Iringa na kwingineko. Hatukuja tu kwa sababu labda tulisoma wote, lakini alikuwa ni mtu mwenye upendo na ukarimu wa ajabu. Pale baba kwenye baraza tunapokuwa na mapadri wagonjwa kutoka mikoani, majimboni, ni paroko ambaye huwa anafika anakuja kusema, padi tunaona yuko kwenye dialysis nini, tutakaa hapa mwaka mzima. Anakuja anamchukua Jumamosi akakae kwake Jumapili na kumrudisha. Anakuja yeye mwenyewe kwa wakati wake. Kwa kweli alikuwa ni mtu mkarimu kwa mapadri wenzake, na baba tunakushukuru kwa kumlea na kumpa ushirikiano kwa yale aliyopenda kuyafanya ili ampendezeshe Mwenyezi Mungu.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Waumini, kama mnavyojua, Baba Mtakatifu anashikamana na maaskofu wote duniani. Anashikamana na kila askofu wa kila jimbo. Na ili kuliendesha kanisa, kama Yesu aliposema, wewe Petro ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Baba Mtakatifu ana utaratibu wake katika historia ya kanisa letu. Ana mashirika yake ya kufanya Wakristo wote tuwe kitu kimoja, kuanzia hawa watoto na wengine. Na kila nchi kunakuwa na msimamizi wa hayo mashirika ya kipapa. Na kwa hapa Tanzania, aliyekuwa anasimamia mashirika ya kipapa katika jimbo kuu la Dar es Salaam alikuwa Timothy, lakini kitaifa yuko Padri Alfred Kwene.